Mwenye pepo kipofu naye ni bubu. Lakini yule pepo alipotolewa, yule mtu akaona na akasikia. Nasema kukutana na Yesu ndicho kitu nachozungumzia leo. Ninatamani sana na ninaomba kwa jina la Yesu ukutane na huyu Yesu aliyebadilisha maisha ya watu waliokataliwa, watu waliosahaulika, watu waliotupwa. Abadilishe maisha yako, arudishe maisha yako, arudishe afya yako, arudishe pesa zako, arudishe biashara yako, arudishe heshima yako. Leo hata kuvaa unavaa ambavyo sio. Naomba tena utazame kitu kidogo, kwa sababu nasikia kuomba, maisha yako yatabadilika. Ukikutana Yesu, tatizo lako linaisha. Mathayo sura ya 15 mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo, mtu wa namna gani? Mkananayo wa mipaka ile, akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Huyo ni Yesu, ndio tabia zake. Wakati mwingine anaweza akajifanya amenyamaza tu, lakini usifikiri hawezi.